Mimi ni mkaaji wa Bungoma Town. Nimesomea hapa Central Baptist Primary na nikamalizia elimu yangu ya sekondari hapa Namachanja, na baada ya hapo nikaingia kwa biashara. Mi ni mfanyibiashara na nimekuwa kwa hii ulingo kwa muda. Kuna biashara nimefanya ya kujenga na nilifanya kwa shule moja hapa inaitwa St. Veronica Ranje High School. Hii kazi ilikuwa advertised 2022 ikiisha. Ilikuwa ni kazi ya renovation ya three classrooms, kuweka terazo na kupaint darasa tatu, na venye wali advertise niliapply, na baada ya kuapply nilibahatika nikapigiwa simu nimeshinda, na venye nilishinda tulipatiwa barua ya letter of award, of which niko nayo hapa hivi, na tulienda tukasign, na baada ya kusign tukapatiwa na pale penye tulikuwa tukaonyeshwa mahali penye tunafaa kufanya kazi. Tulifanya kazi vizuri sana na ule principal mwenye alikuweko, na baada tu ya kufanya principal alitulipa some amount juu tulikuwa tumeitisha part payment, principal alitupatia some amount, na baada ya hapo kwa bahati mbaya ama sijui namna gani principal akapigwa transfer. Sasa baada ya principal kupigwa transfer, mwenye alikuja, venye nilienda kudai pesa zangu, venye nilifika kwa ofisi akaniambia kitu cha kwanza anijui, na wakati yenye ule principal mwingine alikuwa anaenda aliniambia kuna check alikuwa ameniandikia niende nichukue, of which ilikuwa confirmed by the bursar. Kuna check principal ameandika, of which sikuweza kufaulu kujua amount ilikuwa ni pesa ngapi. Na venye nilifika kwa ile harakati ya kwenda kudai hiyo check yangu, huyu principal mwenye ako, the current principal, aliniambia anijui, na ikabidi nirudi chini niende nitafute wale watu wenye walihusika kwa kunipatia hiyo kandarasi, of which ule mwalimu ilibidi aingilie kati na sub county director akaingilia kati, board members wakaingilia kati, ndio madam baadaye akarudi akakubali atanilipa pesa zangu zenye nilitumia kufanyia kazi. Na kabla sijaendelea zaidi, sisi ni vijana wenye tunajaribu kujilea. Hizi kazi ndio tu, ili tuweze kufaulu kuzifanya, hatuna ile capacity, lazima tukimbie huku na kule ndio tupate hiyo pesa yenye tunaweza at least jisaidia kujiinua. Mimi nilikimbia, by the way, kabla sijafanya hiyo kazi nilikimbia mahali nikapatiwa pesa, na baada ya kupatiwa pesa ndio niliyatumia katika ujenzi ya ile darasa. Na kitu ambayo imenifanya nikakuja kwa media, kuna barua nililetewa ya auctioning, kwa sababu kuna property nilitumia ili kupata pesa ndio nitumie kwenye kazi hiyo, kwa sababu nilikuwa 100% sure venye serikali ya President wetu Ruto inafanya kazi, pesa itaachiliwa on time, of which najua ilifanyika hivyo, na mimi nitaweza kuclear ile debt zangu zenye nilikuwa nayo. Kuna barua imekuja nadhani mwezi mmoja imepita ya bank, wanani request, wanataka kuchukua mali, wanataka kuchukua property yenye nilitumia kuchukua pesa. Na hiyo barua nilichukua nikapeleka shuleni na principal aliona, hata ako na copy. Na baada ya hapo nikatafuta board members, board boom wenye wanahusika kwenye shule hiyo. Nilipata chairman na chairman aliniambia mtu mwenye anaweza nisaidia ni principal, na pia nikaenda kwa one of the board members ambaye ni Father Jeremia, father wetu hapa Catholic. Nikakutana naye na akaniambia initiative yenye alichukua, alipigia madam simu cause alisema this is an urgent issue, inatakana ikaliwe hii barua ambayo nimeleta inafaa ikaliwe meeting. Alichukua simu yake akapigia madam, madam hakushika simu, na saizi now it is 2 weeks tangu hiyo barua iko nje, tangu imeanza kuwa discussed.
Na sijaona kama wanaichukulia serious. Ile property yenye inafaa kuchukuliwa, it is millions of money, na pesa yenye nadai shule it is only 500,000. Sasa madam akianza kuniambia the remaining amount ataanza kunilipa 50,000. Sasa sijui pesa kama hii 50,000 itaisha mwaka gani, na sasa sijui kama hii property yangu itakuwa secured, eh? Kwa sababu hata kabisa mtu mwenye ako na utu, property ya 50 ni karibu 10 million na kitu na deni ya 500,000, of which mimi ninajua serikali yetu ina disperse pesa. Hata juzi kumekuwa na deni za counties wamedisperse. Sasa ya shule hii pia najua ilikuwa dispersed. Kwanza ilikuwa ni project ya 2022, 2023, kuna 2023, 2024, na tukienda kwa shule hakuna project yote imefanywa since mimi nilifanya project, hakuna project ingine imefanywa. Sasa hii pesa yenye serikali inaachilia kwa sababu ya project hizi zilienda wapi? Mimi sijalipwa, pesa zilienda wapi? Ukienda kwa madam, madam anakuambia nitakulipa 50,000. Shule haina pesa, pesa zilienda wapi madam? Alini award contract anaitwa Barasa Patrick, na hakuna mahali pe tulikosana naye, kwa sababu ile wakati tulifanya kazi na tukaitisha part payment, alitulipa kulingana na yenye tulikuwa tumedai. Na ile wakati yenye sikujua ati anaondoka, ile wakati yenye aliondoka akanipigia simu akaniambia, hata mpaka akaniambia kuna check ameniandikia confirm kwa Basa, na venye nilifika huko bahati nikapata ule Basa mwenye alikuweko pia alikuwa ametoka, lakini Basa nilimpigia simu akaniambia kuna nini, kuna pesa zangu. Principal mwenye ako saizi anaitwa Caroline. Lakini madarasa nilifanya ni madarasa tatu, halafu kuna kakorido. Yani kazi yenye walinifanyisha ukilinganisha na ile kazi yenye ilikuwa kwa BQ ilikuwa bado ni excess, lakini juu ilikuwa ni kandarasi yenye tulikuwa tumesikizana, ilibidi nifanye. Mungu ni sasa serikali ya Ruto iangalie. Unajua kuna watu wenye wanaharibu sura ya serikali, kwa sababu kitu kama hii ninajua serikali inaachilia pesa, na ikiachilia pesa imeachilia kwa minajili ya jambo fulani, na sasa wanaachilia na inafika mahali penye mtu anadivert pesa anapeleka mahali pengine. Serikali iangalie hao watu kwa sababu wanaharibu sura ya serikali. Inaonekana serikali ya Ruto iko corrupt, of which serikali ya president wetu iko sawa. Such elements shall be ya, inafaa wazi eliminate kwa sababu hii ndio kitu inaharibu, inafanya serikali inaonekana mbaya, nchi inaonekana corrupt. Ningependa kuomba Minister of Education aangalie maneno ipo, achunguze walimu kama hawa. Kwa Bungoma County ni kama huyu tu ndio mwenye ako na shida, kwa sababu niko na macontractor sijaona hata mmoja mwenye analalamika. Hakuna hata mmoja mwenye ako na shida na walimu, kwa sababu mashule zingine zinalipa wanakandarasi vizuri, mtu anamaliza project na anapewa pesa yake. Lakini sasa hii waziri wa elimu angalia hii mambo, alafu mkubwa wa elimu Western Region fuatilia hii maneno, kwa sababu hawa ndio watu wanaharibu sura ya wizara ya elimu.